Yeah. Habari zenu. Leo tunataka tuone talents. Na talents ziko hapa kwa wingi wingi. We have very important people in our midst. Na wengine sitawatambua leo because they are not performing today. Na wakati tutakuja kwa next Tuesday weekend tutakuwa na some more people coming in. Tuko na international comedians within us. Wako hapa ndani ya nyumba. Kuna wengine wako kwa ofisi. Watu wenye nimeona kwa TV. But I've never seen a miracle like this because sikujua kwamba mtu anaweza toka atoke church life na afike hapa, and that's why I'm one just thank God. Can you clap for our God? So on behalf of comedians nataka nimuombe kwamba because me being one of the comedians nataka nimuombe kwamba at least mkuwe watu rahisi wa kucheka kwa sababu kazi yetu isikuwe ngumu sana tafadhali as comedians. Mnasikia? Yes. Msifanye kazi ya comedians ikwe ngumu. At least mnacheka kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Sasa msifanye tufanye kazi sana tu tusweat kwanza ndio cheke. Iko sawa? Yeah. So I think we have started. Now I want to take this particular opportunity to welcome you all. Nyinyi wote, wote, wote. We have some more visitors coming today being first session. Nataka pia welcome our visitors who are within our midst. Some of them have said I'm not going to introduce them. Kwa sababu they are very important. Na wengine tu wakiamka hivi mtaona, ah, kumbe huyu ndiye anakuanga chachi. Kumbe huyu ndiye anakuanga Red Corner. Thank you so much. Na at that juncture, nataka tuanze comedy na I can start with a story. Na mnajua walimu wa mathematics. Walimu wa mathematics wanakuwa walimu wakali sana. Na kuna mwalimu alifunza wanafunzi hesabu. Na akawaambia kwamba kama watu 5 wanaweza fyeka shamba eka moja kwa siku 3, watu 10 watafyeka hiyo shamba kwa siku ngapi? Mwanafunzi mmoja akaambia yule mwalimu, mwalimu ni kama umefanya makosa. Kwa sababu wakati mwalimu aliuliza mwanafunzi, give us the answer. Mwanafunzi akaambia mwalimu, naona ni kama iko makosa kwa sababu hao watu watano washafyeka uwanja. Akasema maybe sasa hao wa 10 wachukue tu hiyo nyasi waweke kwa gunia kwa sababu nyasi ishafyekwa kitambo. Nataka tuko na program hapa na nimeona nyuso ngeni na nataka tuko na msazili ndani ya nyumba. Karibu hapo msazili. Tuko na mtu anaitwa Norris ndani ya nyumba. Can you clap for Norris? Yeah, tuko na wageni wetu kutoka Tanzania. Can you clap for them? Group dancers wa Rose Muhando wako within. Wako within the house. Leo ni mambo? Leo ni mambo mbaya. Please, when you are sleeping, namuomba wakati unalala usiku, si vizuri. Unalala when you are ready for anything, isn't it? Nikisema hivyo mnaelewa what I'm saying. When you are sleeping, lala kama uko tayari for anything. Jiulize, just in case kitu ina happen na nitoke kwa hii nyumba mbio. Nikifika town ne mchana nipate town, naweza tembea street. Hiyo ndio swali nitakalo ujiulize. When you are sleeping. Kwa sababu watu wengine wanalala vile walizaliwa, si ndio? Mpaka akitoka mbio hivi akikutana na wezi, wezi ndio wanatoroka, si ndio? Wezi ndio wanaenda missing instead of you, kwa sababu the way you are supposed to be ready. We are living in an emergency. Tulikuwa na msee mwingine juzi mwenye majambazi walikuja wakaingilia jirani na akatoka. Alitoka kama mwenye anakimbia, lakini aliokoa jirani kwa sababu style yenye alitoka na vile alikuwa wezi hawangesimama. So when you are sleeping, please make sure that you unajiulizanga nikitoka naweza enda? Nikitoka naweza enda? Please, nataka as I buy time, nataka niombe our DJ atupatie wimbo ya Facebook and Twitter. Tunapopanga program, we are going to run it very fast because tuko na all people within. Chumukosa hapo njiani ataingia hapa in the next few minutes, tutakuwa na Chumukosa hapo within. Then tuko na Upande Ishmael pia is on the way. Sasa tuko na artists wote wako ndani ya nyumba.
Nyinyi wote mjisikie mko nyumbani. Karibu, welcome so much. Patie Twitter and Facebook please. Ati niendelee kuongea. Na acha nipatie comment moja. There's somebody who was sleeping. Na akaota kwamba ameokota pesa. Pesa ilikuwa kwa gunia. It's good to dream. Akaokota hii pesa, lakini wakati alibeba hii gunia akakuja kugundua kwamba hii gunia imeraruka pande ya chini. Sasa akashika pande ya chini akakasa kabisa. So unajua ile kama gunia imeraruka akashika huku na huku. This side and this side. Na alikuwa akaona kama shida zake zimeisha. Lakini wakati aliamka asubuhi, unajua chenye alikuwa, kwa sababu alikuwa anaota baada hapo ameokota pesa. Unajua vile alikuwa amejishika? Unajua vile alikuwa amejishika? Alikuwa amekasa mdomo hivi na mkono mmoja iko nyuma hivi. You cannot just dream and you are not working. Alijipata amefunika mdomo kabisa. Na mkono mwingine ndio wimbo inasema Facebook na Twitter inakuja tunapo kama program tuko na four comedians, tunataka wakuje mbio mbio. Ndio.